Karibu mtazamaji kwenye Gumzo. Kwenye gumzo letu la leo tutakuwa na muundo tofauti kidogo kuliko vile ambavyo tumezoea kila siku. Kawaida huwa tunakuwa tunamwalika mtu hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, kufanya udadisi, kujadiliana naye masuala kadhaa wa kadhaa ambayo huwa tunayaibua hapa kwenye gumzo letu. Lakini leo kwenye wasaa huu nataka tutumie wasaa nzima iliyoko mbele yetu kuanzia sasa, na sio kuuliza maswali na kujadili kama ambavyo nimekuwa nikifanya huko nyuma, bali kusikiliza. Kusikiliza kwa sababu nimeona kwamba nimebahatika kupata kwa hakika mazungumzo kamili au hotuba kamili ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad alipokuwa katika ziara kisiwani Pemba hivi karibuni mwanzoni mwa mwezi huu wa Januari, ambapo alitumia muda wa saa nzima kuzungumzia dhana ya maridhiano ya Wazanzibari, akitoka tangu kwenye historia akaja mpaka katika hali ya sasa na wapi ambapo yeye anaamini na rais wa Zanzibar ambaye ndiye yeye ni mshauri wake mkuu, kwa maana ya kusema kwamba bosi wake, wanataka Zanzibar wapi ifike. Na nimeona kwamba tusikatize kitu kwa sababu hotuba, vipande pande vya hotuba zake tumekuwa tukivipata alipokuwa kisiwani Pemba, lakini sijaona popote pale ambapo hotuba nzima ya saa moja nzima akizungumza juu ya jambo moja tu la maridhiano ya Wazanzibari ikiwekwa mahala. Na leo tumebahatika kwamba nimepata faili au nimepata jalada ambalo ndani yake mna hotuba hii nzima bila kukatishwa, neno kwa neno, tangu mwanzo mpaka mwisho, ambayo kwa maoni yangu mimi ninadhani kwamba inatoa mwelekeo na dira wa wapi au nini hiki ambacho tunakiona sasa kama ni maridhiano au ni serikali ya umoja wa kitaifa ambayo inatakiwa pamoja na mengine mengi isimamie maridhiano, kwa sababu yenyewe imetokana na maridhiano. Karibuni kwenye gumzo la leo kusikiliza tu hotuba, na bila shaka nitakukaribisha tena baadaye ulete maswali na michango yako kupitia hapo kwenye comments. Weka maswali yako hapo chini, weka maswali yako, weka maoni yako ambayo nataka iwe ni sehemu ya kipindi chetu kinachofuatia. Basi karibu kwenye gumzo hili la leo.
Zanzibar oye! Ndugu mkuu wa mkoa, ndugu mkuu wa wilaya Chake Chake, ndugu kaimu Samzani wa ofisi ya Rais, ndugu viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, ndugu wajumbe wa kamati za ulinzi, ndugu viongozi wa dini, ndugu watendaji wakuu wa serikali Pemba, ndugu wananchi wenzangu, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi, wazima? Hatujambo, na sisi wazima, alhamdulillah. Ndugu wananchi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye wingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, kwa kujalia bado akatupa neema ya uhai na uzima, na leo alasiri hii tumeweza kwa hisani yake kukutana hapa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mhudhuria kikao hiki, mmeitikia wito, na wazee walituambia kwamba mtu hakatai wito. Kama kuna kukataa, utakataa lile ambalo utaitiwa.
Nashukuru kwa mkoa na timu yake kwa kuweza kuandaa mkutano huu. Alhamdulillah rabbil alamin. Waheshimiwa wananchi wenzangu, mimi sina maneno mengi, nimekuja kuona nyinyi kama Wazanzibari wenzangu. Nimetoa maagizo hayo makusudi kwamba nataka kukutana na wananchi, na najua wananchi wana vyama vyao, najua wananchi wana dini zao, najua wananchi kila mmoja na lake, lakini nataka nikutane na wananchi bila kujali itikadi zao za kisiasa, bila kujali dini zao, bila kujali rangi zao, alimradi ni wananchi wa Zanzibar, basi wote tukutane, tubadilishane mawazo kidogo. Hilo ndio hasa lengo lilonileta. Nimesema mkoani na nataka kurudia kusema hapa kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu Wazanzibari katupa neema, neema ambazo zikitumika vizuri tutaweza kuimarisha umoja wetu, tunaweza kuimarisha mashirikiano na mshikamano na mapenzi katika jamii. Neema alizotupa, kwanza, sisi sote tunazungumza lugha moja. Mtoto akizaliwa azaliwe Mtambwe, azaliwe Makunduchi, azaliwe Chwaka, akianza kuzungumza anazungumza Kiswahili yoyote yule. Hii ni baraka, ni neema. Nikwambia mkoani kuna nchi nyingine wenzetu ni taifa, lakini kila kundi lina lugha yao, lugha ambazo hawasikilizani, hawafahamiani kwa lugha hizo. Hata serikali ikitaka kuwasiliana wote wanatumia ama Kiingereza kama ni nchi iliyotawaliwa na Waingereza, au Kifaransa kama ni nchi iliyotawaliwa na Wafaransa, au Kireno ikiwa ni nchi iliyotawaliwa na Wareno. Lakini wao wenyewe zile lugha za ndani zile wenyewe hawasikilizani, na hata wakitumia lugha hizo wanaweza kufahamu wale waliokwenda skuli, na wengi hawakwenda skuli. Kwa hivyo ilikuwa ni mtihani mkubwa. Hata kiongozi wa nchi akenda sehemu nyingine ambaye hatoki kule, inakuwa ni shida kuzungumza, lazima apate mtapta. Bila mtapta hawezi kuzungumza moja kwa moja na watu wake. Sasa alhamdulillah tuna neema hiyo. Akija hapa rais, akija makamu wa pili, akija makamu wa kwanza, anazungumza hiyo na kila mmoja anamfahamu. Neema ya pili ni kwamba wengi wetu Zanzibar tuna dini moja, Waislamu wengi sana, a great majority ni Waislamu. Sisemi kwamba hakuna watu wa dini nyingine, wako, Wako kabisa kabisa, na nchi hii katiba yake inaruhusu dini zote kabisa na zote ziheshimiwe, lakini nasema majority, a big majority ni Waislamu, na wengine wanaofuata kwa wingi ni Wakristo. Sisi Waislamu tunaamini la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wakristo wanakubali kwamba Mungu yupo na wanamwamini Mungu. Na Ukristo na Uislamu wa Zanzibar kwa karne na dahari tumekuwa tukiishi pamoja bila matatizo yote yale. Ukienda sehemu huwezi kumjua nani Mkristo nani Muislamu. Hapa ilikuwa Ramadhani ikiingia, Mkristo humuona kila njiani. Kwa sababu nini? Anaheshimu wenzake. Kwa hivyo hapa hatuna tofauti za kidini. Lakini kuna nchi ambazo wamegawika kwa mafungu. Wakristo na Waislamu hawasikilizani, na hata pengine Waislamu kwa Waislamu hawasikilizani. Nimetaja Lebanon, pale kuna dini mbili lakini na madhehebu makubwa matatu: Uislamu, Kristo, na katika Uislamu kuna hawa Suni na Shia. Pengine Mkristo na Suni anasikilizana zaidi kuliko Shia na Suni mwenzake ambao ni Muislamu mwenzake. Kwa hivyo hata katika kugawana madaraka, nasema nafasi hii itachukuliwa na Muislamu kikatiba, nafasi hii itachukuliwa na Mkristo wa madhehebu ya Suni, nafasi hii itachukuliwa na Mkristo wa madhehebu ya Shia. Katiba, katika katiba hiyo. Sasa sisi alhamdulillah ni wamoja, wengi wetu tunafahamiana, na kama alivyosema hapa Sheikh aliyesoma Qur'ani, hata Qur'ani wenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuhimiza tuwe moja, tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu sote. Kwa hivyo ni agizo la Mwenyezi Mungu, na mimi siamini kwamba Kristo nao hawahimizi kufanya umoja. Wote wanahimizwa wawe wamoja, lakini kuna utamaduni mmoja unaofanana. Nenda Maziwa Ng'ombe, nenda Kizimkazi, nenda Chwaka, nenda Pujini, kama ni ule ule yanatuunganisha. Kwa hivyo hatuna sababu, hatuna sababu, hatuna sababu ya kutofautiana, hatuna sababu kabisa. Na laiti tungekuwa watu wa Mungu tukafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, na anasema wahtasimu bihablillahi jamia, tungekuwa pazuri tu, tungekuwa pazuri sana. Sasa kwa nini 1,100,600 ndio sasa ya Zanzibar? Yaani Dar es Salaam tu ina milioni 6. Sisi nchi nzima Unguja na Pemba 1,600,000, hatufiki hata milioni 2. Yaani hata thuluthi moja ya Dar es Salaam hatufikii. Lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hatusikilizani? Why? Kila mtu ajiulize swala hilo. Kwa nini hatusikilizani? Kwa nini hasama? Je, hasama ni kwa sababu ya vyama? Kwani nchi nyingine hakuna vyama? Vyama vipo na ndio utamaduni wa dunia nzima. Maana katiba za siku hizi zote zinataka uongozi uingie madarakani kwa kuchaguliwa na wananchi. Lakini wananchi hawa wana mawazo tofauti, na kila kundi linakuwa na chama chake kuwakilisha mawazo yao. Hasa kubwa linalotokea pale ni kugonganisha mawazo, sio kugombanisha watu wote wote. Kila chama cha siasa madhumuni yake ni kumtumikia mwananchi. Kila chama cha siasa ndio madhumuni yake. Kila chama cha siasa kinataka tupate maendeleo, na maendeleo tunaona yako pale. Sasa huyu anasema njia nzuri ya kufikia hapo tupite njia hii. Mwingine anasema hapana, tupite nini? Njia hii. Kwa hivyo wanajenga hoja zao, wananchi wanasikiliza hoja, alafu wananchi wanafanya nini? Maamuzi. Wala sio hasama. Yaani ukienda Uingereza, nenda kwenye bunge la Uingereza usikie mawaziri wa chama X na wabunge wengine wa chama Z kwenye bunge wanavyogongana kimawazo, utadhani hawa wakitoka hawasemi tena. Lakini kutoka kwenye bunge wanakaa kwenye mikahawa pamoja, kama ni lunch wanakula pamoja. Kama bado wanashindana, lakini sasa hivi wanashindana kwa njia nyingine, lakini hakuna hasama, hakuna ugomvi. Sasa kwa bahati niseme Zanzibar, hii dhana ya vyama vya siasa, dhana ya vyama vya siasa Zanzibar tulichukulia vibaya, na sio sisi tu, tangu waliotutangulia wazee mpo hapa, huo wakati wa siasa unaoisemwa, wengine kina mkuu wa mkoa hajazaliwa siku hizo. Lakini mimi wakati vinaanzishwa vyama ni kijana. Vyama vianzishwa hapa mwaka 1956. Wakati huo ni kijana wa miaka 13. Mnaona nilivyokuwa chumvi eh? Alhamdulillah nimekula chumvi. Na Mwenyezi Mungu azidi kunilisha chumvi inshallah. Sasa kijana miaka 13 anafahamu mambo sana sana. Kwa hivyo najua kabisa historia ya vyama vya siasa vimeanzaje hapa. Najua ilizaliwa kwanza Zanzibar Nationalist Party, Hizbul Watani, 56. 57 ikazaliwa chama cha Afro Shirazi Party. Tukenda 59 Afro Shirazi ikagawika, Ikatoka chama kinaitwa Zanzibar and Pemba People's Party. 62 Hizbu nayo ikagawika, ikatoka chama kinaitwa Umma Party. Lakini nasema hii dhana tulichukua vibaya tangu wazazi wetu. Watu baada ya kuja vyama ikiwa ni ugomvi, mtafaruki, mpaka uchaguzi wa pili. Maana uchaguzi wa kwanza ulifanyika Januari mwaka 1961, ikawa hakuna suluhu, vyama vyote vina viti sawa sawa. Ikabidi urejee uchaguzi, kiti kimoja kiongezwe, ili ukifanyika uchaguzi basi pasiwe upande ambao lazima upande mmoja uzidi japo kwa kiti kimoja. Ndio uchaguzi ukarejewa Juni mwaka huo huo. Nini tulishuhudia? Vurugu, watu kupoteza maisha, watu kupoteza maisha. Ikaundwa tume ya uchunguzi, wakaja wakachunguza, wakaonekana kuna watu walihusika, wakachukuliwa hatua za kisheria. Lakini yale mashirikiano, maelewano yaliyokuwepo yalikuwa hayapo tena. Watu wanahasimiana kufika hata wanachama wa chama hichi hawanunui katika maduka ya hawa, wanachama wa chama hichi hawapandi magari yanayomilikiwa na wanachama wa chama hichi. Yaani mtafaruku mkubwa ulitokea. Hii matokeo yake wote Afro Shirazi, Hizbu na hivi vyama vingine splinter parties, vyote wakituambia nia yao ni kuleta uhuru, tumuondoshe nani? Mkoloni Mwingereza. Na wakafanya mazungumzo, wakaenda mpaka Lancaster House, wakakubaliana Zanzibar ipate uhuru. Bahati mbaya, tena bahati mbaya sana, nchi yetu inapata uhuru, watu wamegawika. Wako waliofurahia uhuru, wako waliokuwa hawakufurahi na uhuru ule. Ni kinyume na wenzetu Tanzania bara, Tanganyika, ambapo wote waliposikia wanapata uhuru, wote walifurahi, wakawa ni kitu kimoja. Lakini sisi tunakwenda kwenye uhuru tumegawanyika. Hiyo ikapelekea baada ya uhuru mapinduzi. Laiti ingekuwa wazazi wetu, wazee wetu siku zile walisikilizana wakaenda pamoja, pasingetokea mapinduzi wala pasingekuwa na haja ya kupoteza watu wengi sana, maisha ya watu. Lakini ni historia, hiyo ni historia, na tunatakiwa tujifunze kutoka nini? Historia. Makosa yaliyofanyika nyuma tusiyaripiti. Histori inakuwa ni mwalimu, tujifunze kutoka historia. Serikali ya Mapinduzi chini ya uongozi wa marehemu Mzee Abeid Amani Karume, hatua ya mwanzo waliochukua ni kupiga marufuku vyama vyote isipokuwa chama cha Afro Shirazi. Kwa hivyo ikawa ni nchi ya chama kimoja, na baadaye Tanganyika kafuata na wakaitangaza TANU kwamba ndio chama cha halali. Sasa.
Lakini Mzee Karume alifanya jingine ambalo kwa bahati sisi tuliofuatia hatukulizingatia na kulitia maanani. Alitunga sheria namba 6 ya mwaka 1964 iliyopiga marufuku ubaguzi wa kila aina katika nchi. Sheria ya kuwaunganisha Wazanzibari. Sasa bahati mbaya tunasema tuliofuata kidogo kidogo tukatoka kwenye misingi ile. That's the problem. Hiyo ndio tatizo ndugu zangu. Wakati ule kuna vyama, hakuna bughudha za wazi baina ya Wazanzibari. Lakini baadaye ndio ikaonekana kwamba dunia imebadilika na suala la vyama vingi ni mahitaji ya dunia. Vyama vikaruhusiwa. Yale madukuduku yaliyokuwepo ikidhaniwa kwamba amepotea, kumbe alikuwepo bado. Sasa kuanzishwa vyama vingine vya siasa, sallallahu alaihi wasallam, tukarudi kule kule square one. Ikawa sasa ni hasama hasama hasama. Hasama hizo zikapelekea mpaka Januari 2001 tukapoteza maisha ya watu. Ile ile historia mbaya ikajirejea. Tukapoteza nini? Maisha ya watu kwa sababu ya vyama, ndugu zangu. Kwa sababu ya nini? Ya vyama. Tukawa na matatizo hayo mpaka 2009 Mwenyezi Mungu akatujalia Rais Karume na mimi, jamani, tukasema hivyo jamani, na mimi niwaambieni, tulipokutana na Karume tuliulizana hivyo, tutaendelea kuuana mpaka lini? Tunataka kuachia Wazanzibari nchi aina gani? Tunataka kuachia watoto wetu nchi aina gani? No, suala kubwa ambalo tulijiuliza Karume na mimi, tukasema kwa jinsi jamii yetu ilivyogawika, hakuna chama hata kimoja kinachoweza kuendesha serikali peke yake hapa. Haiwezekani, haiwezekani. Hata kama unajisifu kuendesha serikali, lakini matokeo yake, mafanikio yake yatakuwa madogo sana. Kama kweli tunataka nchi iendelee, lazima tufanye kazi pamoja. Hayo ndiyo mantiki kwa nini tulifikia nini maridhiano. Na mimi nasema Karume alikuwa genuine, alikuwa sincere kabisa, alitaka kweli Wazanzibari tuungane, na nyinyi mna shahidi. Pamoja kwamba Rais Karume hakuanza vizuri, lakini mwisho wake ulikuwa mzuri sana. Kila pahala Karume sasa hivi is free to go anywhere, na wananchi wanamkaribisha kabisa kwa mbegu aliyoipanda. Ukipanda mstafeli utavuna nini? Stafeli. Ukipanda mbigili utavuna nini? Mbigili. Sasa tumeona vipi watu wanavyomthamini Karume katika nchi hii mpaka leo. Anakwenda popote Zanzibar hana wasiwasi wowote.
Kwa msingi mbegu aliyoipanda. Hiyo inaonyesha nini? Wazanzibari wanataka maridhiano. Ndio maana yake Wazanzibari wanataka nini? Maridhiano. Na mimi nasema baada ya kukubaliana na yeye tukasema, sikiliza, sikiliza, hatutaki yawe maridhiano ya Karume na Seif. Kwa hivyo lazima kwanza chombo cha wananchi ni Baraza la Wawakilishi. Wanawakilisha wananchi, tuwapelekee, tuwasikilize. Baraza la Wawakilishi wote 100% katika kura wanataka maridhiano. Na mimi nasema ni Karume akasema haitoshi maalimu hiyo, twende kwa wananchi wenyewe, twende kwa wananchi. Ndio maana tukasema ije kura ya maoni. Katiba ikafanyiwa rekebisho, tukawa na kura ya maoni. 66% wakasema wanaafiki maridhiano. Na mimi nawaambieni kwamba bahati mbaya ilikuwa 2010 tunafanya referendum ile, Karume anamaliza muda wake. Nilimuomba Karume mimi usiondoke, tukuongezee miezi 18. Huyu mtoto ni mdogo bado mchanga, huyu atakulelewa huyu, lazima apate mlezi mzuri. Kwa hivyo nikamsihi mwenzangu usiondoke. Nikamwambia lo, mali mzigo mzito, lakini bila time nifikiri. Kaja kaniambia mali nimefikiri, ona nimwachie mwingine, wewe upo na mimi nipo, atakayekuja yote tutamsaidia, lakini wewe unanifahamu kwa nini nataka, lakini watu wengine hawatonifahamu. Kaambia naheshimu mawazo yako. Kwa hivyo tukaingia kwenye maridhiano, tukafanya uchaguzi wa 2010 salama usalimini. Hakuna bugdha, hakuna kupigwa mtu, hakuna lolote. Tangu kampeni mpaka uchaguzi tumemaliza. Mimi nakumbuka vizuri katika ukumbi wa Bwawani wakati kutoa matokeo, nikasema hapa hapana mshindi. CCM si washindi, CUF si washindi. Washindi ni Wazanzibari wenyewe. Washindi ni Wazanzibari wenyewe. Kwa maana kwamba tukiendeleza na mfumo huu kwa dhati kabisa, basi nchi imetapata ufumbuzi wa matatizo. Tukawa na serikali ya umoja wa kitaifa 2010 Novemba mpaka 2015, na hali ya mahusiano baina ya watu alhamdulillah, mivutano ilipungua sana sana sana. Kwa mkoa mmoja alikuwa anafanya kazi Pemba, baada ya maridhiano yale aliniambia, sikiliza makamu wa kwanza rais, mimi nishakuwa mkuu wa mkoa wa Pemba, shida ambayo nikiipata kuiongoza Pemba si ndogo, lakini alhamdulillah tangu maridhiano mambo yanakwenda sawa kabisa, kwa sababu Wazanzibari wanataka maridhiano. Lakini nasema popote pale, si kila mmoja ataridhika. Katika jamii kuna wachache ambao pakitokea migongano hivi wao wananufaika binafsi. Kila pakitokea vurugu kuna wengine wananufaika, wachache sana, lakini hao wachache they are spoilers.
Wanaweza wakaharibu kila kitu. Na tunaona baina ya 2015 mpaka 20 misuguano tulikuwa nayo, na unaona uchaguzi wa 2020 ulivyokuwa tofauti kabisa na 2015, tofauti kabisa na 2010. Sasa kwa sababu tumeacha ule msingi wa kugombana kwa pamoja, kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba shikamaneni, tuliacha. Tumeona madhara yake yaliyotokea haya makubwa tu. Wako wengine hapa wengi wana majeraha ya moyo, majeraha ya roho. Ndio kweli, these affects. Na ukitaka kupata treatment lolote lile, first of all lijue tatizo nini, na huwezi kujua tatizo kwa kuficha ficha mambo. No, we have to speak it, we have to say kabisa kabisa kwamba kuna watu wameathirika sana. We cannot ignore that. Na jukumu moja la serikali hii, jukumu moja la serikali hii ya Umoja wa Kitaifa, kwanza ni kusema hawa ambao wana majeraha tunawafanyia nini hawa, ili kuacha kwamba waone kabisa kwamba hawakupuuzwa. Mtu kapoteza mwanawe, mumewe au mkewe, tunafanya nini hawa? We cannot ignore that. If we are serious, nataka tujifunze na tusirudie tena makosa hayo kabisa kabisa. Here we have to do it. Kwa hivyo nasema kwanza lazima tuzungumze, tunao hawa na si kidogo, ni watu wengi. Lakini la pili, tunachukua hatua gani za kuhakikisha kwamba haya hayatajirudia tena huko nakokwenda. Sasa nasema Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi anayaona haya, na kabla sisi hatujaingia, mimi nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Mmoja alioniambia, Maalim, sikiliza, haya mambo yametokea, na kuomba uingie kwenye serikali tuyashughulikie haya kiserikali, tuyashughulikie hii ndani ya serikali. Kuyashughulikia nje ya serikali itapata matatizo mengi. Ndio moja alionifanya mimi nikasema basi tuingie, kwa sababu mtu kishaonesha nia kwa kauli na vitendo. Kwa hivyo kwa nini kama katoa mkono kwa nini sisi tuzuie tu hivi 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 tu? Tukasema tunyooshe na wetu. Na mimi nawaambieni haikuwa rahisi kwa Dr. Mwinyi kufika maamuzi hayo, haikuwa rahisi. Sio kila mmoja katika chama chake alifurahi na hilo. Ilitaka ujasiri. Ilitaka nini? Ujasiri na kutia masikio nini? Pamba. Mwenzetu kalifanya hilo.
Katia masikio nini? Pamba. Hali kadhalika haikuwa rahisi kwa Maalim Seif kukubali hata kidogo. Tulikuwa na mjadala wa muda mrefu sana, na wana ACT wanajua mjadala wa muda mrefu, nipe nikupe, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu katuongoza kwenye busara. Dr. Mwinyi alifanya alilofanya kwa kujali maslaha mapana ya Zanzibar, na sisi tumekubali kwa kujali maslaha mapana ya Zanzibar. Zanzibar ni kubwa zaidi kuliko chama cha siasa. Zanzibar ni kubwa zaidi kuliko mtu wowote hapa. Vyama vya siasa vinakuja na kuondoka. Simesema hapa kulikuwa na Afro-Shirazi, kulikuwa na Hizbu, viko wapi? Marehemu hao wote hao. Kulikuwa na ZPP, tulikuwa na Mapati, leo vipo? Lakini Zanzibar si ipo. Sasa ndugu zangu, tujiulize hivyo, hiyo Zanzibar ambayo itabaki iwe ya aina gani? Zanzibar mivutano, Zanzibar ya kuuana, au Zanzibar ya utulivu? Mtu mwenye akili zake, kila mmoja atachagua Zanzibar ya utulivu, na hilo ndio lengo letu sisi, tujenge Zanzibar ya utulivu ili tufikie malengo yetu makubwa zaidi. Penye mivutano, maendeleo hata yakija yatakuja pole pole sana. Penye mshikamano, maendeleo yatakuja kwa haraka sana. Lengo letu sote ni kuona Zanzibar hii inabadilika, kuona Zanzibar inabadilika kwa muda mfupi kama Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Na tuna hakika tukishirikiana tutaweza kuleta mabadiliko makubwa, watu hawataamini katika dunia hii kabisa kabisa. Hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema yaliyopita yamepita, lakini huwezi ukafungwa na historia. Mandela wakati anatoka gerezani anasema, alikaa pale mlangoni ataka kutoka nje, akasema natoka kwenye gereza hili nikiendelea kufikiria mateso niliyopata, nikifikiria idhilali niliyopata, nikifikiria ushenzi niliofanyiwa, basi natoka gerezani bado siko huru. Nitatoka gerezani nini? Siko huru, nitatawaliwa na mawazo hayo. You are not free. Sema natoka gerezani haya yote na huko gerezani ili niwe huru. Na ndio Mandela amemwona. Mandela amemwona. Alifanywa mengi na makaburu, lakini Mandela hakulipiza kisasi hata siku moja. Mara moja anasema alitoka kwa mguu, kisha kwa rais, anatembea kwenda kwenye restaurant moja kula. Kwa mbali pale kumuona mzungu mmoja anakula pale, lakini yule mzungu alipomwona Mandela tukaanza kutetemeka. Akamwambia wasaidizi wake, nitie yule. Akaja pale, kuna amwambia lete sahani yako tukae pamoja hapa. Yule mzungu anatetemeka kweli kweli bwana. Na Mandela anajaribu kumzungumzisha ili Amfanye atulie, lakini mzungu bado mpaka kamaliza kula kaondoka. Mandela anaambia wasaidizi wake, mnajua kwa nini yule akitetemeka? Hatujui. Yule nilipokuwa gerezani, nilipokuwa naomba maji ya kunywa, akinikojolea ndio maji wenyewe. Kwa hivyo ana mawazo sasa, mimi ni rais, nitalipiza kisasi, lakini mimi sivyo hivyo, mimi siko hivyo. Sasa nataka na sisi tusimfikie maneno Mandela, lakini angalau tuwe nusu Mandela. Kwa hivyo nasema ukifikiria yote, nasema bado utakuwa huko huru bado. Yeye kaacha yote hayo kule kule gerezani, kwa hivyo kawa huru kabisa. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, yalotokea yametokea, na kama nilivyosema kwamba haya lazima tuyazungumze katika serikali, tujue nini tunafanya na tunachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hayatokei tena. Lengo ni kwamba tunataka kuwafikisha pale wananchi, tushikamane sote na kamba ya Mwenyezi Mungu ili tusifarikiane. Ndio lengo letu. Tukiwa moja, nia ya kuleta maendeleo anayo kwa dhati Dr. Mwinyi, nayo mimi kwa dhati kabisa. Tunachohitajia ni hizi nguvu kuziunganisha, lakini tuseme kwamba Dr. Mwinyi anataka hili, Maalim Seif hataki hili, tutaendelea hapo hapo, tunasota tu. Nakumbuka Rais mstaafu ndugu yangu Dr. Shein mara nyingi akiuliza, nimetembelea visiwa vingi, nimepiga maendeleo makubwa, lakini sisi tu mbona tuko hapa hapa? Sasa moja ni tulikuwa hatuko pamoja, tulikuwa hatuko pamoja. Hebu sasa tuwe wamoja kwa nia kabisa ya dhati kabisa, tuwe wamoja. Sasa tuwe wamoja kwa nia kabisa, tuone kama nchi hii haitabadilika. Hizi hatua hizi tangu watu wajisikie kwamba sasa hivi tunashirikiana, tuko pamoja, watu ambao wanataka kuja kuwekeza Zanzibar kila siku wanaongezeka, kwa sababu mwekezaji kwanza anataka kuhakikisha nchi na amani, anataka kuhakikisha kwamba pesa zake hazitapotea. Kuna sheria, nchi inaendeshwa kisheria, sio ujahilia. Pesa zake ziwe sawa, ziwe salama. Na sasa unaona mazingira hayo yapo. Watu wengine wanakwenda kwa Dr. Mwinyi, watu wengine wanakuja kwangu, wanataka waruhusiwe kuja kuwekeza Zanzibar. Na ndio maana mkasikia rais mkali anawaambia watu wa Zipa lazima wajipange, wajipange vizuri na mambo haya, nenda rudi, nenda rudi, kesho kesho kutwa, tuyaache. Tuache kufanya kazi kwa mazoea, tuache kuendelea kuhangaisha watu wanakuja baada ya kuwahudumia, anawaambia nenda kesho, kesho kutwa. Na kubwa anamhangaisha mwekezaji mtu, mwisho anakwenda kuambia basi na mimi nataka niwe na share zangu huko. Sawa, unatoa kiasi gani? Mimi nitie tu. Mimi naambieni kuna wawekezaji wengi wamekuja hapa, wameambiwa maneno hayo kwamba ama walipe chochote kwanza au wamrejeshea, wakaona upumbavu wakaondoka.
Wakaondoka. Ndio maana rais akawa mkali sana kwa mambo hayo. Kwa hivyo nasema ndugu zangu kwamba tunataka kuwaunganisha Wazanzibari, lakini kuna mambo ambayo ni lazima tuyafanye. Na kwanza ni kuhakikisha kwamba katiba inatekelezwa kama ilivyo. Na kimoja ambacho katiba inasisitiza ni suala zima la haki. Haki, haki, haki. Haki, haki ni jambo ambalo lazima tukubali. Hapo ndio unakuja uadilifu. Kila mmoja apate haki yake. Nimewaambia mkoani kwamba Rais Dr. Mwinyi ni mwanachama mzuri tu wa CCM na kiongozi mkubwa wa CCM, mjumbe wa kamati kuu. Maalim Seif ni mwanachama nambari 1 wa ACT Wazalendo, mwenyekiti wa taifa. Makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed ni mwana CCM kindakindaki. Lakini kwa nyadhifa hizi kama rais wa Zanzibar si rais wa CCM yule, kama makamu wa kwanza wa rais si makamu wa ACT Wazalendo. Mimi ni makamu wa nyote nyinyi kabisa kabisa. Uwe mwana SP, uwe mwana CCM, uwe Chadema, uwe nani, ilivyokuwa ni Mzanzibari, mimi ni makamu wako wa kwanza, sawa sawa. Na vivyo hivyo kwa makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed si makamu wa CCM, ataendelea kwa CCM wake, lakini akiingia ofisi ya makamu wa pili wa rais ni kiongozi wa Wazanzibari wote, ni kiongozi wa Wazanzibari wote. Na sisi sote tumekula kiapo kuilinda katiba, sote kabisa. Na unashika msaafu kama ni Muislamu au Biblia kama ni Mkristo, unakula kiapo kuilinda katiba ya Zanzibar. Na suala lilosisitizwa katika katiba ni haki. Kwa hivyo lazima tufanye haki, na kama hatufanya haki, Mwenyezi Mungu atakwenda kutuhukumu. Mkuu wa mkoa huyu hapa ni mwana CCM, mkuu wa wilaya huyu hapa ni mwana CCM. Lakini hapa kwa Kusini Pemba, huyu ni kiongozi wowote, wananchi wote wa Kusini Pemba, wote kabisa, wote kabisa, wote kabisa. Na hali kadhalika kwa Chake Chake, huyu ni kiongozi wa nyote. Sitazamii nyinyi mtafanya kazi zenu kwa kupendelea, sitazamii hata kidogo. Na hapo tunaanza kugombana hapo na kabisa, tutaanza kugombana hapo. Kama tumekubaliana tufanye haki, tufanye haki sasa hivi, kila mwananchi apate haki yake kabisa kabisa. Nasema na hivyo hivyo kwa mbunge mwakilishi. Mbunge pengine katokana na CCM, kutokana na ACT Wazalendo kwenye chama chake sawa, lakini katika jimbo yeye ni mtumishi wa wote wananchi wa jimbo hilo. Madiwani ni hivyo hivyo na masheha ni hivyo hivyo.
Na mimi mkuu wa mkoa wa masheha wamo katika madaraka yako wewe. Haya mambo yakifanywa lazima myasimamie, ya stop kabisa. Watu wote wapate haki zao katika nchi yetu kabisa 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 kabisa, watu wote wapate haki zao, wasitokee watu wachache huko wakati tuharibia kabisa kabisa. Rais kasema hatutaki kumwonea mtu, hatutaki kumwonea mtu yoyote, lakini mtu akifanya sivyo hatutomlinda. Sawa sawa, hatutaki kabisa kabisa kumwonea mtu yoyote. Ndio maana hata sasa hivi hizo operations zinaendelea, wafanyakazi wanasimamishwa ili kufanya uchunguzi, kuwapa haki na wao wajieleze. Uchunguzi kamilika, yuko safi, anarejeshwa kazini. Uchunguzi ukigundua kwamba ni mhusika, basi kama kuna hatua za kisheria dhidi yake zitachukuliwa, lakini hatutaki kumwonea mtu, lakini hatutaki kumlinda mtu ambaye anaendelea kufanya mabaya. Wafanyakazi wa serikali kwa mujibu wa sheria zetu, hasa wa viwango vya juu, hawatakiwi wawe wanasiasa. Natakiwa mtu akiwa civil servant mkubwa, senior, asiwe na chama. Haki yake yeye ni kupiga kura tu. Chama kimo wapi? Katika moyo wake. Lakini huwezi kuwa katibu mkuu wa wizara unakwenda kwenye mikutano ya kisiasa na mauniform na nini, ni kwenda kinyume na maadili. Tumesahau ndugu zangu, tumesahau maadili, tumesahau. Sasa serikali hii itakurejesha maadili sawa sawa, itakurejesha maadili. Wewe kwa kipende chama mwisho wa upenzi wako, lakini usijioneshe wewe ni mtumishi wa wote hawa, ni mtumishi wa wote. Wafanyakazi wa ngazi za chini wana haki ya kuwa wanachama, lakini sio kazini. Baada ya saa kazi wakafanya shughuli za kichama, lakini sio ofisa mkubwa. Hili nasema kidogo tutakwenda upande kidogo. Sasa kwa sababu tumekusudia kuitengeneza nchi, tutaitengeneza nchi kabisa kabisa. Kwa hivyo, la kwanza ni swala zima la haki, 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 haki. Pili, pasiwe na ubaguzi jamani, wa aina yote. Ubaguzi ni dhulma. Maana kuna mtu ambaye ana haki humpi kwa sababu humpendi. Unampa mwingine ambaye haki ile si yake. Sasa hiyo ni dhulma, hiyo ni dhulma. Kwa hivyo nasema kwamba vile vile jamani, tujitahidi nchini kwetu pasiwe na ubaguzi, kila mtu apate haki yake. Tufanye shughuli zetu bila ya upendeleo, tufanye shughuli zetu bila ya chuki, tufanye shughuli zetu bila ya huba, tufanye shughuli zetu kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Basi je, tu hatakwenda, tutakwenda, tutakwenda tu, tutakwenda tu. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wenzangu, nasema si rahisi, wala msidhani kwamba mambo haya yataondoka leo na kesho. Tabia ya binadamu akishazoea kitu kuyaondoa inachukua nini? Muda. Lakini ikiwa viongozi wa juu wamedhamiria, na kweli wamedhamiria, basi na hakika Tutajifunza sote na baadaye kila mmoja atakaa sawa, ili tuendeshe nchi yetu kwa misingi ya kisheria tu basi kabisa kabisa, tuongozwe na katiba ya nchi na sheria za nchi, si jambo jingine lolote lile. Nimalizie kwa kusema tukishikamana, tukaungana, tukafanya kazi pamoja, matumaini ya nchi hii kupata maendeleo ya haraka ni makubwa sana na yanaweza kutekelezeka. Nchi yetu ni ndogo sana, nchi yetu ni ndogo sana, watu milioni 1.6 milioni wa manage hawa wakawa na maisha mazuri ni tofauti na kama nchi na watu bilioni 1. Kuna nchi zina watu bilioni 1, bilioni 2, lakini bado wanapiga maendeleo. Sisi kwa nini tusipige? Hebu tuyache yale ya nyuma, yale makapikapi yale, tuyaache yale, tufuate sasa haya ambayo kaja nayo Rais Mwinyi, tuone je, tutakwenda hatuendi. Na sisi wasaidizi wake Rais Mwinyi tutamuunga mkono kwa hali na mali ili tufanikiwe. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Naam, hii ndio hotuba yake ambayo alitoa kisiwani Pemba, nimeambiwa katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi mwanzoni mwa mwezi wa Januari, ambayo kama nilivyosema awali naichukulia binafsi kwamba ni hotuba ambayo imetolewa kiongozi mkubwa ambaye ni sehemu kuu ya maridhiano haya ambayo tunazungumza hapa, tukiangalia chimbuko lake katika mwaka 2009 alipokutana na rais wakati huo Amani Karume kuibua au na kutengeneza Zanzibar ambayo kwa pamoja walidhani wanaamini kwamba ndio Zanzibar ambayo inatakiwa iwepo. Sasa ni wakati wa maswali na mijadala na maoni yako ambayo bila shaka nitaomba uyakusanye yote uweke chini hapo kwenye comments, na hii iwe ni sehemu ya mazungumzo yetu kwenye kipindi kijacho, na pia pengine tukapata wengine wa kuzungumza nao, tutatupia maswali haya ambayo utakuwa unauliza hapo chini. Kwa heri kwa sasa, naitwa Mohamed Ghassani na tukutane mara nyingine kwenye gumzo letu.